Sasa tangu enzi za Mwalimu hatujaona moto wa umeme namna hii. Na mimi ninapoliona hili sioni treni, namuona Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu nasikia mtu anasema oh, anajipendekeza kwa rais. Ulitaka tujipendekeze kwa nani? Kwa bibi yako? Rais ametufanyia mambo makubwa namna hii, kwa nini tusishukuru?
Jambo.
Habari ya majukumu, sogeza vizuri mike kijana, nitakucharaza bakora.
Majukumu yako,
Weka namna hii. Kwanza tunamshukuru Mungu namba moja. Jambo la pili tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma unakula umeme, unakula elektriki. Mama umetisha, umefanya makubwa. Wako watu wanajifanya hawaoni, kama hamuoni mna tatizo la macho. Sasa jambo lingine, yuko mtu ananiangalia sasa hivi hajawahi kupanda treni. Hii ni zaidi ya treni. Unapanda treni alafu unapata utalii. Montariza ni wakubwa.
safari yako ilikuwaje, na unafikiri kama kuna sehemu ya maboresho na nini kama abiria?
Kwanza safari ilikuwa njema, ilikuwa ya kiuraini, maana ukifumba namna hii, ukifumbua mkata hii hapa, ukifunika hivi, ukifungua Dodoma hii hapa. Lakini kitu ambacho ningeomba kiboreshwe, waanze kutuwekea ugali, tule na ugali, vitu vya Kitanzania, tule ugali wa mtama, ugali wa Serena, Hiyo vinapatikana hivyo vitu mle ndani tumepata bites, lakini kwa sisi wazee wa zamani tunataka ugali, ukunje ngumi, ukate tonge mle ndani, mambo yatakuwa mazuri sana. Lakini nimependa vile wanaenda on time. Ukichelewa unasikia dakika 2 milango itajifunga, dakika 1 mlango utajifunga, ifika dakika 1 mpa hata awe waziri wa uchukuzi wafungue. Hili ni jambo la kusifu, tutayasema yote. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, lakini hatutaacha kumsifu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mwenyewe. Hivi vitu akiweko msimamizi anayejielewa kama Kadogosa, na ukisikia mtu anaitwa Masanja ni mtu anayejielewa. Hongera sana ndugu zetu wa reli, mmefanya kazi kubwa. Hongera Mheshimiwa Rais, tunajisikia heshima kuwa Watanzania. Na kwenye mitandao huko sasa hivi utasikia kuna baadhi ya watu wanasema hilo treni la kwetu, hilo treni la kwetu, maana ndio kawaida. Chuma hiki hapa, mabehewa 14, kila behewa linakula zaidi ya watu 70. Ukipiga hesabu mara 14